Well, hello and welcome to Learning Kiswahili. Today we visit a bicycle shop. Karibuni kujifunza Kiswahili. Leo tunatembelea duka la baskeli. Duka la baskeli litakuwa na maneno mengi. There should be a lot of vocabulary in the bicycle shop. Open, kuko wazi. Shop timings, nyakati za duka. Tutazungumzia kuhusu nyakati, or we will talk about timings, but please take time to visit our video on timings. Tafadhali chukua muda kwenda kusoma kutoka video yetu ya nyakati. Shop timings, nyakati za duka. Timings, nyakati, single is wakati. Saturday to Thursday, Jumamosi mpaka Alhamisi. Jumamosi mpaka Alhamisi. 10 a.m. to 1 p.m. Kutoka asubuhi saa 4 mpaka mchana saa 7. Swahili time is told from sunrise to sunset. So 10 a.m. is 4 hours after sunrise up till 7 hours after sunrise, which is 1 p.m. So 4 to 7. 4 hours to 7 hours in the afternoon. In the afternoon, the shop will be open again at a different time. So in Swahili, you could have said 10 to 1, but it would not sound right because the radio stations will give you different time, like what I say. Now in the afternoon, we'll open the shop from 4 p.m. to 9 p.m. So 4 p.m. is 10 hours after sunrise. That will make it from 10 in the afternoon until 3 hours after sunset. So 9 is 3 hours after sunset. Saa 10 ya jioni mpaka saa 3 za usiku. 10 in the evening until 3 hours into the night. Closed on Fridays. Limefungwa siku za Ijumaa. Open, wazi. When we enter the shop, we see a pump. Tukiingia dukani tunaona pump. Pump inatumiwa kutia upepo katika baskeli. Pump is used for adding air to the bicycle. This pump has a gauge which lets you know how much air has gone into the bicycle. Pump hii ina idadi inayokujulisha upepo kiasi gani umeingia kwenye baskeli. Duka hili lina baskeli aina nyingi, baskeli za watoto na baskeli za watu wazima na vitu vinginevyo. Vyote viko katika website yao. This shop has many bicycles, bicycles for children and adults and many things on their website. Let's talk about this bicycle. The wheels. The complete wheel with rims and tires and tubes in Swahili is called gurudumu. Gurudumu, plural magurudumu. In reality, the rim is called ringi. And in Swahili, the complete wheel is called ringi. The outside part is called tire in English. In Swahili, ni tairi. And what is inside the tube, we call mpira wa baskeli, which is like saying ball of the bicycle, but because the rubber is called mpira. Huu ni mkono wa baskeli. This is a bicycle handle. This is a bicycle handle. Na hichi ni kikapu. This is a basket. Baskeli hii pia ina kengele. This bicycle also has a bell. Breki ya mkono wa kulia inakamata ringi la nyuma. The right hand brake holds the wheel that's in the back or stops the wheel in the back. Breki ya mkono wa kushoto inasimamisha ringi la mbele. The left hand brake stops the front wheel. So you see, we say wheel as ringi, it is totally acceptable. Now, haya ni maringi ya usaidizi. These are support wheels. Yanasaidia watoto kusoma kuendesha baskeli. It helps children to learn to ride the bike. So again, we could say magurudumu, but we use plainly maringi. So gurudumu is complete wheel. Maringi is rim or ring. Okay? So in general, that's what we call it. So inside, of course, like I say, we have tube or tunaita mpira. Now, this is a pedal. The crank arm is called mkono wa baskeli, wa kuendeshea baskeli, and pedal is pedal. Spokes in Swahili is spoki, spoki. All right? Valve in Swahili is valve. So a lot of these things came later, so we just use them as they are. Valve, valve or valve. All right? So that's with regards to the... Now the seat in Swahili, The saddle of the bicycle is called kibao. So you can easily just tell people, nataka kibao cha baskeli, I want a bicycle seat. You could also call it kiti, which is like a chair or a seat. Nataka kiti cha baskeli, I want a bicycle seat. But kibao cha baskeli is a proper word for bicycle seat. Now let's look at other bikes with gears. Tutizame baskeli nyingine zilizokuwa zina gear. Hii baskeli ina gear. This bicycle has gear. Hii ni ya kuchange gear, chombo cha kuchange gear. This is the part where you change the gear. At the back, hapa nyuma tutaona kuna sehemu ya minyororo na hii ni gear, na hichi kipande ni cha kubadilishia gear. Kwa hivyo hii ni mashine ya kubadilishia gear, inabadilisha mnyororo kutoka sehemu moja kwenda pili. So you have the cogs and then you have the machine that makes the gear move, or the derailleur. It makes the chain gets derailed from one place to another. Mnyororo is a chain. Okay, mnyororo is a chain, and the derailleur, we just call it a machine. And the gears are the cogs. Hii mashine inabadilisha mnyororo mbele. This machine changes the chain in the front. Inapandisha au inashusha mnyororo. It raises or it drops the chain. There is one more thing on this bike that we want to talk among general thing. This is a bicycle stand. Hii ni stendi ya baskeli. Katika duka la baskeli kuna vitu vingine. In the bicycle shop there are other things. Hii ni chupa ya maji ya baskeli. This is a water bottle for a bicycle. Chupa hii ni ndogo. Unaona? This bottle is small, can you see? Chupa hii ni kubwa. This bottle is big. Hapa juu kuna kofia ya usalama. Up here there is a helmet. In Google, they translate helmet as iron hat, kofia ya chuma, but in reality it's a helmet, kofia ya usalama, which is hat for safety or safety helmet. All right? Duka hili pia lina mavazi ya kuvaa kuendesha baskeli. This shop also has clothing that you would wear to ride a bike. Na pia lina vitu vingi vya kusaidia kwenye baskeli, my accessories. It also has a lot of things to help with bicycle accessories. Sehemu hii ina vitu vya kutizama baskeli. This place has things to take care of your bicycle. Chain oil. Chain oil ni mafuta ya mnyororo. Mafuta ya mnyororo. Oil is mafuta, chain is mnyororo. So this is chain oil. It's used for lubricating the chain. Hii pia ni chain oil. This also is chain oil au mafuta ya mnyororo. There are a lot of chain oils and other things for taking care of your bike. Kuna mafuta ya mnyororo aina nyingi na vitu vingine vya kutizama baskeli yako. Upande wa pili kuna vitu vingine. Kuna pump za baskeli. On the other side there are other things such as pumps. Kuna taa za baskeli. There are lights for your bicycle. Also there are chains. Kuna minyororo aina mbalimbali na gear and gears. Pia kuna viraka vya baskeli. There are also bicycle patches. These are bicycle patches. Hivi ni viraka vya baskeli. Naona? In Oman people don't change. Omani watu hawabadilishi, wanabadilisha mpira mzima. People change the complete tube. Hapa kuna baskeli aina nyingi kama unavyoona, na kila baskeli ina kazi yake. There are a lot of bicycles here as you see, and each bicycle has its own work or purpose. Baskeli hii ni ya watoto wadogo. This bicycle is for small children. It is called a balance bike because it lets kids learn how to balance on the bike. Inaitwa baskeli ya balance kwa sababu inasaidia watoto wawe na balance. It's a bicycle for children from the age of 1 to 4, and from 1.5 to 4. Ni baskeli ya watoto kutoka mwaka na nusu mpaka miaka 4. Wakitoka kwenye baskeli hii wanaweza kuendesha baskeli ya kawaida bila maringi ya kusaidia. When they come from this bike, they can ride a regular bike without wheels that help to ride. Alright? So it's a special bike. Ni baskeli ya kusaidia watoto. It's a bike for helping kids. Balance bike, baskeli ya balance. With that said, I hope you've learned a lot today about bicycles at the bicycle shop. Na kwa hayo tunasema tunatumai kama mmesoma zaidi kuhusu baskeli na duka la mabaskeli. Asanteni sana, tutaonana baadaye. Thank you, we'll see you later.